Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Hatimaye serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan itabani baada ya uamuzi kutolewa kutoka taifa lile la Marekani kwamba uchunguzi dhidi ya mauaji lazima liwe liwalo liwalo na liwe utaanzishwa rasmi baada ya ripoti ya CNN kuonekana vile mambo yalivyokuwa katika taifa lile la Tanzania wakati na baada ya uchaguzi uliopita wa Novemba 29. Naomba kusoma kile ambacho bunge ama kamati ile ambayo inashughulikia mahusiano ya nchi za kigeni wamepitisha kwamba sasa penye imefika lazima uchunguzi utafanyika nchini Tanzania. Na kuna ripoti ambayo tumepokea katika meza yetu ya habari ambayo inadai kesi ya kwanza imewasilishwa katika mahakama ya jinai ICC kuhusiana na mauaji Tanzania. Hayo ndio naenda kukufahamisha katika kanda hii. Senate Foreign Relations Committee imesema hivi. Sasa hii ni kamati ile ya seneti katika bunge la seneti nchini Marekani ambayo inashughulikia mahusiano katika mataifa mbalimbali. Imesema hivi, this report, yani waliweza kutag baada ya kuona CNN imeangazia maafa nchini Tanzania. Wakasema hivi, this report underscores the disturbing actions by the Tanzanian government to suppress protesters. Okay? Evidence of mass graves show an unacceptable attempt to cover up gross violation of human rights. Sasa wakamaliza wakisema ya kwamba there must be an independent investigation into these tragic acts immediately. Kumaanisha wamepitisha uchunguzi kufanyika nchini Tanzania kuhusiana na madai ya maafa ambayo yaliweza kushuhudiwa. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, ingia na viatu na ukaribisha, usiwe muoga, ingia na jumuika na wale wengine ambao hawaja subscribe ili muweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi, haswa kwa yale ambayo yanaendelea nchini Tanzania. Sasa kamati ambayo inashughulikia mahusiano ya nchi za kigeni katika bunge la Seneti limepitisha kwamba uchunguzi wa kina uanzishwe lazima. Actually, that is the term they have used, because they have said there must be an independent investigation. Yani lazima kuwe na uchunguzi huru into these tragic acts immediately, kuhusiana na visa hivi mara moja. Kwa hivyo baada ya msemaji wa serikali ya Tanzania Gerson kusema ya kwamba ama kulaumu ripoti ambayo iliweza kuangaziwa na kituo cha CNN imepitishwa na Marekani sasa hivi, lazima kutakuwa na uchunguzi wa kina ili kujua yale ambayo yaliweza kushuhudiwa kaburi la pamoja ambalo liliweza kuonyeshwa na televisheni ya CNN. Hayo lazima yatachunguzwa. Ripoti ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, mambo ni hayo. Ripoti ya CNN kuhusu mauaji ya raia wasiokuwa na hatia wakiwemo waandamanaji nchini Tanzania sasa imewafikia wajumbe Wa kamisheni ya mambo ya nchi ama nje ya seneti ya Marekani, hatua inayoongeza uzito wa kimataifa juu ya ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Yaani inaaminika kwamba watu waliweza kuuliwa pasipokuwa na kosa lolote. Kamisheni hiyo imesema ushahidi uliotajwa kwenye ripoti, ikiwemo uwepo wa makaburi ya pamoja, unaonesha jitihada za serikali ya Tanzania kuficha tukio hilo kubwa na la kushitua. Yaani kuna madai kwamba vile ripoti ile iliweza kuangaziwa na CNN ilionyesha kwamba kuna kaburi la pamoja, kumaanisha ni njia moja ya kuzuia ushahidi kutojulikana. Lakini sasa uchunguzi utaanzishwa ili kujua ukweli halisi wa mambo. Katika nukuu yake rasmi, ujumbe wa kamisheni hiyo umesema kuwa tukio hilo linatokeza hatua za kutisha za serikali ya Tanzania za kukandamiza waandamanaji na kwamba taarifa za uwepo wa makaburi ya pamoja zinaashiria jaribio lisilokubalika na kuficha ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Kamisheni hiyo imependekeza uchunguzi huru ufanyike mara moja ili kubaini ukweli wa matukio hayo, ikisisitiza kuwa uwazi wa uwajibikaji ni muhimu katika kushughulikia madhila yaliyotajwa kwenye ripoti hiyo. Kumaanisha mambo vile yanaendelea kushika moto mkubwa, yanaendelea kuwa na uzito mkubwa baada ya kusemekana ama mitandao kuzimwa Tanzania, maafisa wa polisi kutumia nguvu zaidi ya kiwango kile ambacho wanastahili kukitumia. Wakasema sasa tumekufikisha kwa kona. Lakini sasa maamuzi mapya ndio hayo. Inadaiwa kwamba kulingana na chama cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, kimeweza kukiri ama kudai kwamba wakili wa kwanza amefikisha kesi katika mahakama ya jinai ICC kuhusiana na mauaji ya Tanzania. Wameandika hivi, anaandika wakili Jepra Campbell. Attention ICC prosecutor, situation in Tanzania. Kesi ya kwanza ya mambo ya Tanzania imefika ofisi ya mwendesha mashtaka wa ICC. Nyingine zinakuja. Hii ni hatua ya awali kabisa ya kwanza kwa mchakato wa uwajibikaji. Mungu wetu wa mbinguni hawezi kushindwa. Yaani kile ambacho Chadema wanajaribu kukisema ni kushabikia kuwasilishwa kwa kesi ya kwanza katika mahakama ya ICC Netherlands ili kuanzisha uchunguzi na kujua vile kutaenda nchini Tanzania. Mrengo wa upinzani uliweza kudai kwamba zaidi ya watu 2000 waliweza kuangamia nchini Tanzania wakati na baada ya uchaguzi wa tarehe 29 Novemba mwaka huu. Ni jambo ambalo kufikia sasa halijathibitishwa na serikali ya Tanzania. Lakini ila tu tumeona baadhi ya familia zikikosa miili ya ndugu zao ama jamaa zao ambao waliweza kuangamia. Kuna baadhi ya zile ambazo zimeweza kupata miili, lakini hali si hali. Hayo ndiyo mambo yapo sasa hivi katika taifa la Tanzania. Sisi tupo papa hapa na tutaendelea kuwafahamisha pindi tu tunapoendelea kuzipokea habari hizi vile mambo yanaendelea kuchemuka nchini Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button and this down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.